Ndugu zangu, ya maisha tunavyoyafahamu sisi, haya ndiyo maisha. Maana binadamu tuna sifa mbili, kuna moja ya uzima na moja ya kuumwa. Lakini katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba watu wake wanaendelea kuwa wenye afya nzuri, tumepeleka miundombinu katika maeneo mbalimbali. Kama mnakumbuka vizuri, miaka 3 iliyopita Chalinze hatukuwa na hospitali ya wilaya, lakini leo tuna hospitali ya wilaya. Lakini pia kupitia initiative hizo hizo, nikishirikiana na madiwani wenzangu, tumefanikisha kuongeza huduma za kiafya katika eneo hili la halmashauri ya Chalinze. Leo tunaposimama hapa tumekuja kwa ajili ya kukabidhiwa vifaa tiba kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya zahanati zetu 11 ndani ya halmashauri yetu. Kwangu mimi binafsi yangu ni furaha kubwa, lakini na mimi nitumie nafasi hii kama alivyotangulia kusema mganga wetu mkuu kuishukuru sana serikali yetu, kwa sababu katika mambo yote ambayo mnapanga ndani ya utaratibu wa kawaida wa halmashauri yetu, ipo nguvu kubwa ya serikali kuu katika kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri. Serikali inahangaika kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinakuja, na sisi kupitia MSD tunapata vifaa hivi na vinakuja kwa ajili ya kusaidia afya za wananchi wetu wa halmashauri ya Chalinze. Binafsi nimefarijika sana sana sana, lakini pia faraja yangu inakuja kwamba leo hii katika tarafa zetu zile tano za halmashauri ya Chalinze tunafanikiwa kwenda kuzifungua na kuhakikishia wananchi wa Chalinze huduma bora za afya zinapatikana katika tarafa nne. Kwa maana hapa tunazungumzia tarafa ya Msata, tarafa ya Msoga, tarafa ya Chalinze na tarafa ya Kwaruhombo. Lakini tunayo tarafa nyingine ya Miono. Manake ni kwamba madiwani wenzangu mmesikia hapa. Sasa ni muda mwafaka sasa wa nguvu yetu kubwa tuipeleke kuhakikisha kwamba tarafa ya Miono nayo pia inaenda kuwa ni sehemu ya kipaumbele cha kuweka afya nzuri. Lakini pamoja na mengineyo, nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwashukuru sana ofisi ya mkurugenzi, lakini kwa kipekee kabisa DMO na wenzake ambao wanafanya huduma za afya ziendelee kukaa vizuri katika eneo letu hili la Chalinze. Kwa hakika sisi kama wanasiasa, kazi yetu sisi ni kusema juu ya shida za wananchi, lakini nyinyi kazi yenu ni kufanya yale ambayo sisi ambao tunazungumza kwa niaba ya wananchi tunayataka. Kwa hakika huduma zinazotolewa ndani ya hospitali yetu ya wilaya, lakini pia huduma zinazotolewa katika vituo vyetu vya afya, huduma inaendelea kutolewa katika zahanati zetu. Kwa kweli mimi kama mbunge niseme nimeridhika sana kwa jinsi ambavyo mnachapa kazi, na nitumie nafasi hii kuwapeni moyo, kwa sababu kwenye kufanya kazi siku zote wako watu ambao watafurahia, lakini wako watu wengine ambao hawataridhika. Na sisi kwetu katika huduma ya afya, hasa katika eneo la huduma ya msingi, tunachohakikisha ni kwamba huduma inapatikana ile ya mwanzo katika eneo hili, lakini kwa zile huduma ambazo zinatakiwa kwenda juu, manake tunapeleka katika huduma katika hospitali ambazo zinatakiwa kufanyika. Lakini taarifa tu kwamba hapa leo tunapozungumza pia ile kituo chetu au jengo letu la huduma za dharura nalo pia limekamilika. Tulipo hapa sasa tunasubiri tu vifaa vikamilike, ili sasa kwa hadhi ya jengo lile, maana yake anastahili kuletwa hapa ni si mwingine isipokuwa ni mkuu wetu wa nchi, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kazi kubwa ameifanya, kazi ambayo kwa kweli leo hii Watanzania wanaoishi katika wanaotumia barabara hii ya kwenda Morogoro na barabara ya Tanga, vilio vile vya kwamba hawana uhakika kama wakipata tatizo njiani inabidi wapelekwe umbali mkubwa, linakwenda kuisha kabisa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kwa kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya, lakini pia kwa kuendelea kutengeneza eneo la Chalinze kama eneo kubwa kimkakati. Vifaa hivi vyote vilivyoletwa ni alama ya kwamba ule mkakati alionao Mheshimiwa Rais kuhakikisha anawahudumia Watanzania unaendelea kuhakikishiwa kwamba ni wa ukweli na kwamba utafanikiwa. Kwangu mimi niwaombe sana madaktari na watu wa huduma tuendelee kuvilinda vifaa hivi. Madiwani wenzangu, huko tutakapopelekewa vifaa hivi, tuwakumbushe wenzetu watakapopokea vifaa hivi waendelee kuangalia vifaa hivi kwa jicho la karibu sana, waendelee kujua kwamba vifaa hivi tukivilinda navyo vitatulinda, tukiviharibu maanake navyo